Now, more than 1,000 farmers in Kwale County have received training on organic farming, I beg your pardon, using natural methods of fertilizer to fight plant diseases. This type of farming is being practiced in Mutuga, Sambweni and Lunga Lunga, targeting young people, encouraging them to embrace sustainable agriculture technologies with the objective of addressing lack of employment and strengthening food security.
Asanteni sana. Mimi kwa majina hapa nime distribute zingine zile niko nazo, wanashikilia na wanapitisha wakulima upande wa Mwangaza location, kwa sababu hili maeneo. Kuna shirika moja tu itanipatia dakika 5 peke yake.
Ni kueleza tu majina ni
Sawa sawa.
Ukulima ambao tunaweka kwa mafunzo haya ni kwanza tupate chakula, alafu baada ya kupata chakula tuwe na fedha mfukoni, na wakati tumepata fedha tutakuwa na njia za kujikimu katika maisha. Ukulima wa kitambo ulikuwa unatumia nguvu nyingi, lakini ingawaje wakati huo mashamba yao yalikuwa na rutuba ya kutosha. Ukulima wa sasa mashamba yetu hayana rutuba.
Pia ile mbolea ambayo iko pale ndani, wakati tunatengeneza tunaweka mbolea ambayo inatokana na majani pamoja na vinyesi kutoka kwa mifugo, mbolea asilia ambayo ina madhara kwa mchanga, ili pia iweze kupatia mimea rutuba ambayo inahitajika na kusaidia mmea kushikilia maji.
Na tofauti kwa sababu kama ni maji kama ni mboga kama vile tunapanda sehemu ndogo, lakini utapata mavuno mengi. Kwa mfano utachimba shimo na utapanda miche yako mingi yenyewe ya mboga, alafu pia inakuwa na maji muda mrefu.
Kuwafundisha vijana mbinu mbalimbali, teknolojia mzuri ambazo zinastahimili katika maeneo kama haya, tunaweza kuzalisha chakula ambacho ni bora. Vijana wakifanyia pamoja, wakijiunga kwa vikundi, wataweza kuzalisha vyakula vingi.
Now, a stern warning has been issued to locals destroying the Kasarani River.